Na mfuko wa taifa wa bima afya NHIF umefanya mabadiliko ya muundo wa uendeshaji wake katika jitihada za kuimarisha utekelezaji wa shughuli za mfuko ili kuendana na ukuaji wa mahitaji ya huduma za afya kwa taifa ili kufikia azma ya serikali ya afya bora kwa watu wote. Tupate taarifa kamili.
Mwenyekiti wa bodi ya mfuko huo, Spika mstaafu Anne Makinda, amewaambia waandishi wa habari kuwa mabadiliko hayo yanafanyika kufuatia mapendekezo ya wataalamu waliofanya stadi kuhusu maboresho ya muundo wa mfuko kutokana na mfumo uliokuwepo kuonyesha udhaifu. Kufuatia mabadiliko hayo, kurugenzi za mfuko huo zimepungua kutoka 9 na kubakia 4 ambazo inaaminika zitaimarisha usimamizi, uwajibikaji na uboreshaji wa mfumo kutoka ngazi ya juu hadi ya chini. Na kwa mujibu wa mwenyekiti huyo wa bodi, mabadiliko hayo hayahusiani na ubadhirifu wala ufujaji wa fedha za mfuko.
Wakurugenzi kwa ngazi yao walikuwa wanaingia kazi kwa mikataba ya miaka mitatu mitatu. Kwa hiyo kuna ambao mikataba yao ilishakwisha by tarehe 30 mwezi Juni. Kuna wenye mikataba ilikwisha mwezi wa 4 mwaka huu. Wale hatukurenew mikataba yao. Lakini kuna wale ambao mikataba yao labda inakwisha mwakani au mwaka kesho kutwa. Wale kwa mujibu wa kanuni za mikataba yao, anawezekana mwenye mkataba kutoa notisi ama mwajiri kutoa notisi ya miezi 3 au mshahara wa mwezi mmoja. Kwa hiyo hawa nao, kwa sababu tunataka kuanza process ya kutangaza nafasi hiyo, pia wenye namna hiyo tumesitisha mikataba yao.
Baada ya kusitishwa kwa mikataba ya ajira ya watendaji wakuu wa mfuko ili kuruhusu maboresho kulingana na muundo mpya, nafasi hizo zitatangazwa kwa umma ili Watanzania wenye sifa waweze kuziomba, fursa ambayo itakuwa wazi hata kwa wale waliositishiwa mikataba yao. Fauzia Yusuf, Channel 10.